Kwa mara ya kwanza msimu huu wa Krismasi, Martin Odeke hatajumuika na jamii yake magharibi mwa Kenya kama ilivyokuwa desturi kila mwaka.
Mimi personally nimeamua nikae tu huku huku tu kwa sababu hali ya uchumi imepanda sana, gharama ya maisha iko juu na sina pesa ya kuwezesha kwenda nyumbani kwa sababu hali bei ya mafuta imepanda, hasa sisi wenye wa bodaboda mafuta iko juu sana.
Martin anakiri kuwa imekuwa vigumu kupata pato la hata shilingi 1,000 kwa siku, kwani thuluthi moja hutumika kununua mafuta. Ni taswira inayokodolea macho Wakenya wengi wasijue la kufanya.
Like me, naenda Western na saizi fare ya kwenda Western ni 2500, so siwezi afford.
So kama hapo awali customer walikuwa wengi, hata ningefanya customer kama 8, 7, 10 huko. Lakini kama kwa sasa tunaona hata ndio huyu niko naye mmoja, si wengi, wanakuja mmoja mmoja hivyo, so kuna tofauti sana.
Takwimu kutoka kwa idara ya takwimu za kitaifa KNBS zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei katika mwezi wa Novemba ulisalia kwa asilimia 5.8 kutokana na kuongezeka kwa bei za vyakula muhimu na mafuta. Mbali na matatizo ya kifedha, janga la korona ni sababu nyingine ya wengi kuepuka safari za mashinani.
Hali ya corona iko mbaya for now, so hatuwezi travel juu unajua huwezi jua ka uko nayo uende affect watu wenye wako nini huko countryside.
Haya, corona pia ni kama imeshoot. Sasa watu wanaafektiwa kwa wingi, that's why siwezi nikasafiri.
Hadi kufikia sasa, idadi ya walioambukizwa na virusi vya korona imepita 260,000 huku watu zaidi ya 5,000 wakiwa wamepoteza maisha. Sherehe bila wapendwa si sherehe, lakini kwake Martin na wengine, subra huvuta heri na safari hiyo itarejelewa. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.